Naam, karibu sasa katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka, twende sawa hadi tamati. Moja kwa moja tuanze na habari kuhusiana na Harambee Stars ambapo timu hiyo ya taifa ya soka Harambee Stars ndio watakaofaidika zaidi na mpango mpya wa serikali wa kuwatambua wachezaji wanaotamba kimataifa watakaoshiriki michuano ya CHAN itakayoonelea timu 19 kushiriki kuanzia mwezi ujao. Sasa waziri wa michezo Salim Mvurya alitoa wito kwa Wakenya wote kujitokeza kwa wingi kuishabikia timu hiyo ya taifa Harambee Stars kwenye mashindano hayo. Huku ikiwa imesalia wiki mbili kabla ya michuano ya CHAN kung'oa nanga, waziri wa michezo Salim Mvurya ameelezea kuwa serikali ina mpango mpya ya kuwatunuku wanamichezo humu nchini. Akizungumza kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya KBC, Mvurya alitaja kuwa serikali imebuni vishawishi vipya kwa wanamichezo wanaotamba kimataifa, huku timu ya taifa ya soka ya Harambee Stars ikitarajiwa kunufaika wakati wa mashindano ya CHAN.
Very soon we will also be announcing packages for Harambee Stars in this tournament. Once we unveil the final squad, we will equally say what it will mean to participate in the tournament.
Mvurya pia alitoa wito kwa Wakenya wote kujitokeza kwa wingi kuishabikia timu hiyo ya taifa Harambee Stars kwenye mashindano hayo.
So Kenyans who are not going to be on the ground in Kasarani and Nyayo, they can catch up the matches through the live broadcast of KBC and Radio Taifa.
KBC Channel 1 itapeperusha mashindano hayo mubashara kuanzia Agosti 2 hadi Agosti 30, jambo lililopigiwa upato na mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Agnes Kalechi.
We also align with the social pillar of Kenya Vision 2030, which recognizes sports as a driver for youth empowerment, economic growth and national cohesion. Events like CHAN, which again we are going to showcase, and we are very, very grateful for that, promotes domestic talent, and AFCON, which elevates Kenya global football rights.
Nikiripotia Darubini Michezo, mimi ni Isaac Lemoka.